Kevo Joka. Oa vipi ndugu yangu? Oa hivi hapa bado wanauza askrimu nina kiu. Oa vipi?
Mm?
Mbona kama hivyo?
Da, gudi mwanangu.
Ah, naona umeshika tama, unabembea, ndo nini miadarati au imekuwaje?
Mm. Ah, hamna ujue, yaani mwanangu, kuna muda mtu bora hata kuchote mtama kuliko kuishika mtama.
Eh, eti eh?
Eh. Kama anakurusha kimo cha mbuzi akurusha, lakini sio akushike hivi akung'ang'anie hivi.
Ah, ah.
Ah, inakuwa miausho hiyo mwanangu. Yaani huwezi amini, hapa nimekaa hapa mwanangu.
Ah, kweli.
Da, yaani nina mawazo ya mbali. Si umeona kwanza kidogo naongea kama nafifia hivi.
Eh, naona.
Eh, sasa hii hapa hii. Yaani haya mawazo ya mbali sana mwanangu.
Ah, ukiwa unafifia hivi unaona kwa kaa unaona mbali.
Eh.
Ah.
Yaani inakuwa kama naona maono kwa sababu maono nayapata hapa sasa hivi.
Ah, kuwaza ni muhimu, kuwaza ni afya.
Ah.
Sasa inategemea wewe unawaza nini. Sometimes ukizidisha mawazo kuna kitu anaita frustration. Kwa hiyo frustration ndio inaenda inaharibu mishipa ya ubongo. Umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unafanya kitu ambacho hakipo ulimwenguni. Kuna watu wanajiua, wanajiua hivi hivi.
Ah.
Kwa eh.
Ujue vipi? Usiongee sana mwanangu, kwa sababu ukiongea sana hivi utanifanya nisahau kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria, kwa sababu utakuwa unanipa sana maneno yako wewe, yananiingia sana kwenye akili yangu.
Au unasema kuna changamoto gani? Kwa sababu watu tupo tunajaribu kuleta msaada, tunajaribu kujua jamii itasaidia vipi.
Ah,
Eh?
ah, ngoja ngoja niteme na bigiji yenyewe shesha utamu, sasa hivi kuna uloda tu.
Ah, karanga hamna lakini eh.
Sasa nisikize nikwambie, Karanga mna.
Eh, sio natema bigiji.
Mimi bwana, nimekaa hapa nafikiria mawazo kibao kichwani, ni namna gani ya mimi kujikwamua kupata hela nyingi sana, yaani kuwa hata nusu ya bilionea, nisimfikie bilionea, niwe nusu ya bilionea, yaani kama mkate wake mzima na mimi nusu ni upate.
Mm. Mhm.
Hii sasa ndo nikaa nafikiria sasa, ili ufikirie vizuri lazima upate macho fulani hivi, kama ni kama wanafanya maono, unajua eh.
Ah, kuwa bilionea kwanza huwezi ukakurupuka tu, na siku zote unaambiwa biashara yoyote au kitu chochote kinaanza na mtaji.
Najua. Ah, mtaji
Umeelewa? Hii mtaji lazima uwe nao. Kama maskini mtaji wake nguvu zake mwenyewe unaambiwa.
mtaji nao si ndio?
Eh. Kwa hiyo wewe mtaji wako nini, ndo unajua kabisa hapa unaanza hapo, unaanza hapo, unaanza hapo, unamalizia hapo.
Kwa yani ina maana hapo kama unaniambia mimi kwamba unaniuliza ni mtaji wako nini?
Eh. Eh, wewe una mtaji, mtaji ndio kwamba hapa labda unaamua kuanza kufanya biashara na nini na nini na nini.
Ah, sasa hapo kuhusu mtaji hapo, kwa sababu gani mi nimeplani kwanza niwe mfanya biashara.
Mm.
Ujue mfanya biashara ndo anawahi kuingiza hela nyingi kuliko mtu ambaye ameajiriwa. Yaani ukijiajiri kufanya biashara biashara tofauti tofauti.
Mm.
Mimi sitaki nifanye biashara moja tu hii kama namba moja moja mara moja moja, sitaki kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Nataka nifanye biashara tofauti tofauti ili niende kwenye ubilionea, sio umeona? Nataka nifanye biashara na biashara nilizoplan ni biashara kubwa ambazo biashara hizo mapambano yake yatakuwa mjini, kwa sababu uswahilini kidogo watu wanakuwa wanani wanakuwa wanajibudget sana, wanakuwa wanapenda kucheza mchezo kuliko kununua bidhaa.
Kubwa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bidhaa naipeleka town, town hawafanyi mchezo, town watu wananunua anytime, ndo maana watu wapo.
Okay.
Maduka makubwa makubwa yale nimeplan.
Tauni biashara zipo, na ukitaka kujua tauni kuna faida, basi uwe na biashara ambayo inapendwa na inanunulika kila siku.
Ah, da kweli mwanangu.
Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo kama biashara ambayo inanunulika kila siku, kwa hiyo wewe una target town, labda town sehemu gani? Unakuta time labda eti town labda maeneo ya Kariakoo.
Eh, ndo kule sasa
Kariakoo na Mnazi Mmoja, Kariakoo na Mnazi Mmoja pale kuna maduka mengi sana.
yeah. Kwa mwanangu wewe hapo wewe unajua unanishauri vizuri.
Ni soko.
Kwa Nikifanya kwa huko Kariakoo Posta kule ndo kwenyewe.
Mm. Yaani mi nataka nikupe idea jinsi ya biashara unaifanyaje.
Yaani wewe mwanangu we bless sana.
Kwa hiyo kutoka hapa Kariakoo mpaka Mnazi Mmoja, hii sehemu yote inafahamika kibiashara na kuna maduka mule, kuna maduka ya nguo, ya viatu, sijui nini, simu.
Biashara. Hata maduka ya nguo nikiweka.
Kwa hiyo biashara zipo nyingi, ila huwezi ukakuta duka la maji.
Ah, duka la maji, kwa hiyo niweke maji sasa.
Kwa hiyo pale inabidi unaweka maji, unaweka duka la maji ambayo hayo maji unaweka maji ya uvuguvugu, unakuja unaweka maji ya baridi, unakuja unaweka maji ya moto kabisa.
Niweke duka la maji na kingine nini? Ya baridi. Ya moto kabisa, ni kama yale ya chai yale.
Umesoma? Ehe, ambako mule mule tauni kuanzia ile asubuhi unawapiga watu maji ya uvuguvugu ambao yale wanaweza yeye, wengine si wavivu kuoga.
Uvuguvugu.
Kwa hiyo kuna wengine pale nataka wanakuja kuoga, wanafanyaje, wananunua yale maji.
Oh. Okay.
Umesoma? Kwa ajili ya asubuhi, mchana jua kali, unawapiga na maji nini?
Kwa ndo ile baridi
Maji ya baridi. Ambayo yanakuwa yanasambaa hivi kutoka Kariakoo mpaka Mnazi Mmoja.
yanasambaa eh. Sasa ile si swimming ino mwanangu.
So maji unayasambaza hivi, maji yanasambazwa kwenye vikombe, kwenye nini, kwenye makopo.
Ah, vikombe.
Kwa hiyo unakuwa na watu wako wa delivery, kwamba mtu anapiga simu, bwana anataka maji, unampelekea maji.
Ah.
Sijui umenielewa. Ikifika jioni wale watu wa kahawa, Wahindi na nini, ndo yale maji ya moto kabisa, anakuwa kashata zako pembeni.
Ya moto. Da, we mwanangu wewe noma sana.
Kwa hapo sasa, kwa kuanza wewe una shilingi ngapi ili tujue kabisa pale sasa mtaji wenyewe unaanza vipi, kwa sababu frame kama frame pale
Mimi nina buku.
una
Nina buku hapa. Ah. Mwana sasa ipo 200. Hapa 800 nimeacha nyumbani. Kwa sababu hizi zilikuwa 200 205. Mi hapa nina buku. Umeona bwana, kwa ndo maana nikakaa chini hapa nikanafikiria huu mtaji mzito sana. Kwa hapa nina 200 hii. Hebu shika hii 800 nitakuletea baadaye.